Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sababu nimekutana na watu wengi wanasema kikosi cha ushindi kinabadilishwaje badilishwaje, au Biashara walikuwa wazuri wakatuonyesha udhaifu wa Yanga kwamba pia kumbe inawezekana.
Ya, nadhani kwa mwalimu anakuwa na game plan na game plan ndo inaamua nani atumike. Kwa wakati unaandaa mpango ndio mpango unakulazimisha utamtumia fulani na fulani kutokana na namna ya uchezaji wake. Kwa hiyo nadhani kwa game plan ya mwalimu ilimlazimisha kuchezesha hao wachezaji, na baadaye alipoamua kubadilisha plani ya uchezaji alibadilisha pia wachezaji ambao walikuwa ndani ya kiwanja. Kwa hiyo nadhani kubadilisha, si winning team never change, nadhani kwa mpira wa sasa hivi ambao kila game inaenda na mpango wake sio wa kutegemea sana, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa hivyo, mnavyoanza ligi mechi ya kwanza mpaka mnavyomaliza ni vile vile, lakini sasa hivi mnaweza kuja leo na mpango labda wa mabeki watatu, ukalazimika kuna viungo wengine hawatoweza kupata nafasi, ukaleta wengine. Kuna wakati mwingine unasema leo tutacheza na washambuliaji watatu, kuna watu lazima watakaa nje. Kwa hivyo mi sioni kama kikubwa ni kwamba namba kubwa ya wachezaji inakuwa yupo kiwanjani kila mechi, lakini baadhi ya wachezaji wanaingia na kutoka kulingana na uhitaji wa mchezo.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa matokeo ambayo siku zote yameleta gumzo na yanazungumzwa. Jana kuna ishu ya penalty ambayo inazungumzwa, ni halali si halali. Kwa sisi ambao labda tulikuwa tunapata nafasi ya kuangalia kwenye TV hatukupata fursa nzuri, engo nzuri ya kuona vizuri tukio na kujiridhisha, lakini kwa mtazamo wangu naona kama ilikuwa ni penalty.
Hata mimi naona ni penalty kwa sababu ya spidi ambayo alikuwa nayo Morocco, na ukiangalia defender ambaye alikuwa anamkimbiza, kama unaangalia vizuri kwenye video ile ni kwamba unaona mkono ukiwa umenyooka, kwa hiyo inaashiria kwamba wewe unakwenda kumzuia na kumshika. Ingekuwa mkono huko kwenye ubavu wake, unaona kwamba anakwenda kusukumana shoulder to shoulder, lakini ukishanyosha mkono anaonekana kabisa huyu ameshakuacha na wewe dhumuni lako ni kumzuia kwa kutumia mkono.
kusema labda shoulder, bega na Kuna goli alikukubalika ambalo alihusika Makambo. Hoja iko pale kwamba lile ni goli ama si goli, kipa alishaumiliki ule mpira
Nani Setuba?
Ama ilikuwaje? Kwa binafsi yangu niliona kama ni goli.
Unajua mimi nilivyotazama, unajua bahati mbaya teknolojia yetu bado haitupi kile ambacho kama tunavyoona Ulaya. Lakini niliwahi kushuhudia mechi kati ya Uganda na Kenya. Kipa aliugusa kabisa mpira hivi, lakini akaja jamaa wa Uganda akabutua na goli likahesabiwa.
Likahesabika.
Na baadaye commentator akawa anasema kwamba unahitaji full control ya ule mpira, yani umeuhodhi kabisa ule mpira, kwa mtu anakuja kupiga manake ni attempt ambayo tofauti.
Yaani umeshatulia.
Sasa kila nikijaribu kutazama Setuba kwa footage kidogo tu ya Azam ambayo ilikuwa inaonyesha, naona kabisa kwamba ilipaswa kuwa goli kwa sababu Makambo kuna muda aligandisha akaonyesha kiatu chake. Kiatu kilikuwa katikati ya viganja hivi vya Setuba, Na yeye aliugusa ule mpira tu, na ndio maana hata mpira ulivyoingia kambani akaenda kushangilia kwa sababu hakuwa anajishtukia, na hata Setuba mwenyewe walishakubali kwamba hii ni goli.
Vya Setuba. Walishakubali, Biashara walishakubali kwamba kwa sababu pia kulikuwa kuna makosa ya beki na kipa wake.
Sasa Hakukuwa na mawasiliano pale mkazo. Kwa ule mpira ukawa tu unakuja, yani Setuba anaushtukia mpira uwapa. Na Makambo alichokifanya, sitaki kuamini hata Makambo ameugusa asilimia hata 50 ule mpira. Yaani kama tu aliunyosha tu mguu basi. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni goli, lakini mwamuzi anakuwa apate nafasi ya kujiridhisha kwa asilimia 100 ama apate nafasi ya kujirejeshea mara mbili mara tatu, lakini nafikiri ile ilikuwa ni bao ambalo ilitakiwa kusimama.
Kwa issue hizi inawezekana kwa sababu sisi tumepata nafasi ya kurudia kurudia, mwamuzi anakuwa hana nafasi hiyo kibinadamu, japo tunaamini kwamba yeye hatakiwi kufanya makosa hayo, yeye naamini ndo kazi yake kwa sababu yanagharimu hapo.
kibinadamu,
Wewe pita picha mfano
Ukizingatia, unajua mwamuzi pale anamlinda sana goalkeeper. Wakati huo anaangalia usalama wa goalkeeper anapokwenda tukio la kipa na mchezaji Mchezaji anatumia miguu, goalkeeper anatumia mikono. Kwa hiyo anachoangalia ni usalama wa mikono ya goalkeeper. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akawa amewahi kumpa haki ambayo sio ya kwake, na wakati mwingine anaweza kuchelewa. Ndo kama hivyo mechi ya Uganda, mwamuzi alichelewa kumpa goalkeeper faida, wakafunga. Lakini mpira mpaka yani uwe umeweka kwenye himaya.
Ndo
Kama upo chini basi uwe umewekea mkono kwa juu.
mkono. Na tuliona kama ni wiki moja mbili Ulaya hivi lilikuwa tukio hilo hilo, kipa sema mkono ulikuwa tayari juu ya mpira, kwa hiyo jamaa akaja akaupiga na mpira ulishatulia kabisa, ikawa sio goli.
Akuweka. Ile ilikuwa Kasper, Leicester na West Ham.
Yes. Yes.
Kasper aliuweka kabisa hivi mkono juu ya mpira.
Mpira ulishatulia.
Jamaa akawa ubutua. Na hiyo unasema mkazuzu, refa akabidi akarejee kwenye VAR. Yaani akakaa kama dakika moja, yani inarudiwa, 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 akajiridhisha kwamba mpira ulisimama.
Akajiridhisha kwamba ulisimama.
Ile ile Setuba kusimama.
Sasa kizuri ni kwamba Yanga kashinda, ingekuwa ndo moja moja na nini, nafikiri kelele zingekuwa nyingi, lakini makosa haya yanajitokeza. Tulishuhudia Ijumaa pale Mkwakwani pia Tanga, Coast penalty ambao walipewa Coastal Union. Matukio nafikiri yamekuwa ni mengi ambayo wakati mwingine yanaumiza timu hizi. Sasa sijajua, bahati mbaya nilikuwa Tabora, nilikutana na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Hamduni, nikauliza vipi shauri la mwamuzi yule lililetwa kwenu, mbona mjakaa? Lakini bado naonekana nafikiri kuna vitu wanafanyia kazi.
Wanasikia malalamiko.
Yeah, wanayasikia na naamini wanafanyia kazi. Basi leo ligi hiyo inaendelea. Geita Gold dhidi ya Mbeya Kwanza saa 8 mchana, Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya City. Lakini tunafahamu tupo katika kipindi ambacho pia ni kipindi cha usajili. Kocha wa Yanga Nabi Nasreddine, yeye anazungumziaje kipindi hiki cha dirisha la usajili?
Pour mon petit Shomari Kibwana, Ninja Yacouba. The injury for Shomari Kibwana is like Yacouba, maybe he's need 4 months. Is will fly to Tunisia, but with Ninja. You know Ninja have same injury for last season. We think he's okay, but he's not is okay. In IRM have same problem for last season, and he's will driver to Tunisia, inshallah, for this is a problem. C'est un problème pour Yanga. Yanga a perdu deux internationaux maintenant. Il faut pas oublier. Deux, one Tanzanian international, Mr. Shomari Kibwana, and one Burkinabe international, Mr. Yacouba. It's very, very important for that. I think we need in this window maybe one or two players from outside, maybe only one. And we look what's opportunity here for in Tanzania, because I like Tanzanian talent. I like young player talents for the future for Yanga. If me, I am here, I'm not here. My responsibility, coach, now, we look for now for Yanga now, but for future for Yanga. And the future for Yanga, first talent, youth player, Tanzania.
Yanga wanahitaji usajili mkubwa.
Wanahitaji kuziba nafasi. Na ndo kama mwalimu anavyosema ataziba nafasi.